Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeamua kuingilia kati kufuatia kauli ya Spika wa Bunge Job Ndugai kumtaka mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu arudi nchini kwa kuwa hana ruhusa ya kuwa huko aliko. Akizungumzia kauli hiyo ya Spika Ndugai, mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi na mambo ya nje wa CHADEMA John Mrema amesema kauli ya Spika haina tija kwa kuwa Tundu Lissu bado hajapewa ruhusa na daktari wake kurejea nchini kwa madai kuwa amepona kabisa. Spika si daktari mpaka aseme kuwa Lissu amepona na hajawahi kumtembelea kwa kipindi chote tokea apelekwe hospitali. Tunakumbuka aliwahi kuwa waziri wakati wa serikali ya awamu ya 4. Profesa Mwandosya aliugua kwa zaidi ya mwaka lakini hakusikika kauli ya aina hii, anasema Mrema. Alipoulizwa kwa nini Tundu Lissu ameanza kutembelea nchi kama Uingereza aliyoitembelea wiki iliyopita ili hali bado ni mgonjwa, Mrema amesema Ubelgiji na Uingereza si mbali kwa kuwa ni saa moja tu kwa usafiri wa ndege. Jana Spika Ndugai alimtaka mbunge Tundu Lissu kurejea nchini ili kuendelea na shughuli za bunge kwa kuwa hana kibali cha kuwa nje ya nchi. Spika Ndugai aliongeza kuwa Lissu hana ruhusa ya kuwa nje ya bunge, hivyo anatakiwa kurejea nchini kuendelea na shughuli zake za kibunge kama ilivyo kawaida. Kwa kumnukuu tu, Spika alisema kila mtu anajua Tundu Lissu ni mgonjwa na anapata matibabu Ubelgiji. Sasa ukisikia ametoka Ubelgiji na kwenda sijui Uingereza na spika hana taarifa na analipwa mshahara, huyo mtu ni mtoro. Mwambieni arudi nyumbani kama ameshapona, anasema Ndugai. Ndugai alisema anapaswa kutambua kuwa hana ruhusa ya kuzurura nje ya nchi. Yeye ametoka kuugua, aache uzushi, arudi nyumbani. Kitu muhimu ni kwamba ajue hana ruhusa ya spika ya kuwa huko anakozurura. Wakati wenzake tuko bungeni tunafanya kazi za wananchi, yeye yuko huko nje kuipaka matope nchi yetu. Spika Ndugai alisikika akizungumzia hilo. Lakini pamoja na hayo sasa naona hapa viongozi wa siasa wenyewe wameamua kuingilia, akiwemo mchungaji Peter Msigwa, mbunge huyu wa pale Iringa mjini. Ana tweet eti nini, mvue Lissu ubunge, jaribuni muone, lakini kabla hamjatimiza nia yenu ovu mkasome habari za mfalme Dario katika kitabu cha Daniel. Eti nini, mumvue Lissu ubunge, jaribuni muone, lakini kabla hamjatimiza nia yenu ovu nafikiri ovu, mkasome habari za mfalme Dario katika kitabu cha Daniel. Anatupa taarifa nyingine ambayo sio mpya, ukweli sio mpya kwa sababu kumekuweko na taarifa ambayo inaeleza kwamba mbunge huyu wa Singida Mashariki Tundu Lissu anadai kwamba kuna mkakati wa kutaka kumvua ubunge kwa madai kuwa ni mtoro bungeni, na alizungumzia kwa undani mkakati huo katika waraka ambao Tundu Lissu aliutoa. Anadai kwamba kuna hoja inajengwa kwa mbunge huyo kuwa ni mtoro kwani hajaonekana bungeni na hajamwandikia barua katibu wa bunge taarifa yoyote ya maandishi kuhusu kuumwa kwake wala matibabu yake. Sasa Lissu anasema hana sababu yoyote ya kutilia shaka taarifa hizo, kwani waliomtonya ni watu wenye dhamana kubwa bungeni na serikalini ambao walidai hawaridhishwi na mkakati huo. Sijashangazwa na kuwekwa kwa mkakati, kilichonishangaza ni hoja zinazojengwa kihalali kuhalalisha uovu huu. Ni taarifa gani ya maandishi watu hawa wanahitaji wakati nilishambuliwa nikiwa kwenye vikao vya bunge Dodoma, alioji Tundu Lissu. Kwa hiyo anachokimaanisha hapa huyu mchungaji Peter Msigwa ni kujibu hiyo taarifa ambayo ilitolewa na Tundu Lissu mwenyewe kwamba kuna mkakati wa kumvua ubunge kwa sababu amekuwa mtoro bungeni. Sawa. Alafu mwingine sasa ni meya wa Ubungo anaitwa Boniface Jacob, naye aliweza kutweet kwamba mahojiano ya Tundu Lissu na BBC Hard Talk yamenikumbusha zamani tulipokuwa unakesha kusubiri mpambano wa ngumi ya bondia Mike Tyson, alafu kwa bahati nzuri Tundu Lissu au Tyson anaibuka mshindi kwenye mpambano huo. Mahojiano ya Tundu Lissu na BBC Hard Talk yamenikumbusha zamani tulipokuwa tunakesha kusubiri mpambano wa ngumi kati ya bondia Mahojiano ya Tundu Lissu na BBC Hard Talk yamenikumbusha zamani tulipokuwa tunakesha kusubiri mapambano ya ngumi, yes, ya bondia Mike Tyson, alafu kwa bahati nzuri Tundu Lissu au Tyson anaibuka mshindi kwenye mpambano huo. Akiwa huko Uingereza, Tundu Lissu anaendelea na ziara yake na Amehojiwa na kipindi cha BBC cha Kiingereza kinaitwa Hard Talk, na kuna mengi pia ambayo amezungumza hapa, tunaweza tukasikiliza japo kwa uchache, lakini kwa lugha ya wenzetu ya Kiingereza.
Listen, Steve. I am the chief whip of the official opposition. I'm a parliamentary leader. I live in a government housing compound that is heavily guarded 24 hours, 7 days a week. Every apartment block inside that compound is guarded 24 hours, 7 days a week. And on the day of the attack, in broad daylight, it was 1 o'clock in the afternoon, during lunch break, during the parliamentary sessions, gunmen followed me from parliament into this heavily guarded government housing compound where ministers, members of parliament, the speaker, deputy speaker, and so on and so forth live. And there was absolutely no protection. There were no guards at the gate. There was no security whatsoever. The CCTV.
I understand all that, but I'm also mindful of legal niceties here, and the president did say after the attack that he utterly condemned it, and he called immediately on law enforcement to catch and punish the culprits.
Oh, yeah? Now, the president,
Did the president talk to you after the attack?
he has never, ever, ever spoken in public about this attempted assassination. Never. There was a tweet. There was a tweet, a very small, very quick tweet, and it disappeared. But the president has never, ever publicly spoken about the assassination attempt. The president, and this comes from the Speaker of Parliament, the president has blocked efforts to have me treated at the cost of Parliament, which is my statutory right.
And again, just to keep people informed of what has happened since, in the year and more since the attack, you have had to have medical treatment, first in Kenya, but extensive treatment, rehabilitation in Belgium.
So, yes, that's right. Yeah. In Belgium.
So you've been based in Belgium for a long time, and you've had an awful lot of time to reflect. When you think about some of the things you said in the lead-up, the summer of 2017, before the assassination attempt, you called the president a petty dictator.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
At one point, you called on the international community to treat Tanzania, and I'm quoting you directly, as the skunk of the world.
Of the world. Yes.
Yeah, now that you've had time to reflect, do you think you went too far? You went over the top?
Governments that kill their citizens, governments that use their security forces to target their political opponents, governments that prohibit political rights which are protected by parliament, by the constitution, governments that cause civilians to be abducted and disappear, like it was with those obnoxious Latin American dictatorships of the 60s and 70s. The governments that have occasioned loss of lives, that destroy innocent lives in the world, those governments deserve to be described as the skunks of the world.
How disappointed are you that the Tanzanian people, they listen to you, they listen to the president, they weigh up the different messages, and right now the president enjoys an approval rating that is well over 50%, some measures at 70%, and there is every sign that both he and the ruling party are going to win and win big in the next round of elections.
Mr. Sarkar, I will say this. During the first year of President Magufuli's tenure, we were told his approval rating was in the high 80s. A year later, early last year, one of those pollsters came up with polling that showed that the president's approval rating had dropped to 61%. And you know what happened? The managing director of that polling firm had his citizenship questioned, his passport seized, and for all intents and purposes, they will never do it again. Because now, immediately after, a new statistics law was passed, which says if you bring out statistics that put the government in a bad light, you are a criminal.
Bwana, hayo ndiyo yanayojiri. Chadema, Peter Msigwa, Meya wa Ubungo Boniface Jacob, tuti zao zote ziko hapo. Niambie nini maoni yako? Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.